What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, I am back here in Mabanga, that is Bungoma County. Kazi hapa ni ile inataka sasa nikuje karibu kila saa, so msikuwe na wasiwasi. Mkiniona leo, mnione kesho, mnione kesho kutwa. We are on process of finishing. Finishing is something different from entire construction journey. Finishing determines how that house looks, and that is why you look at this video today. We are doing skimming, we are doing tiling, gypsum done. I just want to give you a tour. I want you to see what is happening here. It is a nice project. It's a project that we have been doing for the last, I'll call it for the last few months. The journey is just amazing on another level. Mambo iko sawa hapa. I want to go around. I give you the overview so that you can see the work that is going on here. It's somehow late. I think it is 5. Kiangalia simu yangu inanionyesha ni 5, 5:31, but I want to give you a tour. I want you to see the process. I want you to see the journey. You know, it's also amazing when I try to give you this journey na mtu ako mahali anajipanga. This house is unique. This house is beautiful. Come with me. Let's have a tour of the house. Tuone ile kazi inafanyika. This is our house. I'll start from outside. Niwaonyeshe tu muone ile kazi inafanyika hapa. Look at it. The grills are amazing. The staircase, they were well done, as you can see. Just amazing. Mambo ndio hiyo hapo inakuja. You look at this. Tuko, look at that. Nje tulifanya vizuri. I know if our clients, we purposefully we are working inside. Tukimaliza ndani ndio tutarudi nje. Tukirudi we'll be discussing how to beautify these stones. Sijui kama tutapaka ile hizo keys ziwekwe karangi ka black, sijui, but it's a conversation that we'll have with our client. Kazi ndio hiyo hapo inaendelea. I want to go inside. I know most people are waiting to see this work. Waone ile kazi tunaita in my lensman language, finishing. The journey of finishing on a 3-bedroom house. It is one journey that is always in one way or another. Hii ndio sasa inakuanga na expensive kidogo. The reason why finishing is always expensive ni zile vitu zenye zinahitajika ndio upate tu nyumba sasa ishafanyiwa finishing. Lot of things are involved. So what is it that is involved in this journey of finishing? Come with me, let's see. Tuangalie tu. We are on a journey of tiling. Tiling inaendelea kuingia, as you can see. Hapa ni tiles ziko na simiti. We have added others today. That's why unaona ziko hapo mingi. Sasa ndio hizo, tukuje tu. That is our veranda. You come here, we have tiles fitted already. Sasa hapa floor iko ready, ni cleaning tu, alafu mambo inakuwa sawa. Alafu gypsum was also done well, as you can see. Skimming process ongoing, as you can see also. My team has been here also for 2 days and skimming is here, as you can see. Alafu tuko hapa na tiles. Ukiangalia sasa tiles ziko, ni usafi tu haijafanywa. Hii usafi ikimalizika, tukimaliza wasafisha. I think next time I'll be doing a video, I'll order them to do the cleaning. Tiling will be done very soon. The choice of our tiles is just amazing. This one is on another level. Hii ni ile tunaitanga kwa lugha yetu ile yenye shout. And then look at these walls. I told you when skimming comes. Na hapa hatujafanya skimming. This is just a first coat yenye imewekwa. Kesho tena watakuja waeke ingine. Alafu waeke ingine wapige sandpaper, alafu wapake ile rangi yetu hapa cover mat. Unaona tushawanunulia zile hizi marollers ndio hizo zimekuja, brush. And this is the skim coat. Maybe I should also show people so that this is always the best in the market. Wewe ukienda uchukue ingine shauri yako, but you can see we call it wall plast, or skim coat. Sawa sawa. Kichapa moja hivi nyumba inapata kubadilika, and you can all see the change that is there. So it is just the first coat yenye ishapigwa.
Kesho watakuwa napiga second coat, alafu waende kwa next coat. Sawa sawa. Alafu wapige sandpaper. Wakishamaliza sandpaper vizuri, alafu mambo inaenda namna hiyo. I know I will be calling on my client sasa to discuss hizi curtains anataka ziingie aje, so that kama ni wall to wall tuanze kujipanga, wafanye hizo fittings, ajipange sawa sawa. Madirisha na nini pia rangi itakuwa inaenda so that watu wa vioo wakuje waingie. That is what we usually do. So this is our sitting room. As you can see, it has really changed, and I know, one thing about this house is that my client has never been on this site. Wazazi wake ndio wamekuwa, yeye hajawahi kuwa mpaka hii nyumba ifike hapa. But he can see his house changing as it changes now. Hii ni skimming imefanyika, na hii skimming haijamalizika, hii ni mwanzo tu. I know I also need to tell people that for these walls to be clear, ndio zikuwe tamu, it is always a process. And for me, I always tell my team, hey, listen, we have to follow the process. Lazima tuifanye right so that hata client akitoka mahali yako na arudi atakubali kweli, Isaac alinisimamia kazi yangu na kazi yangu ikafanyika vizuri. And that is why you see we have this beautiful journey. Here we have a kitchen. Kitchen ndio hiyo hapo, tiles zishaekwa. I know tomorrow watakuwa wanaweka hizi ma worktop. Najua nikirudi hiyo itakuwa imetoka. Hiyo ita jamaa ninayo kufunza bwana, watu wangi na mguu hivyo. Utatoa aje na mguu hiyo sasa? This is the kitchen. Look at the choice of our tiles in the kitchen. Maybe nisongeshe muione tu. This is the choice. We tried our level best zimatch na zile ziko huko so that zisikuwe na tofauti sana. At least mtu akiingia anaona kind of uniformity. So hiyo ni pantry, haijamalizika. Najua atakuwa anakuja hapa waeke mpaka hapo nje. Alafu another thing that I also need to tell people, unaona hapa chini tunatengenezea cabinets. We always advise hii kuwe raised kidogo, venye unaona inakuwa raised hivyo, so that mtu wetu ule wa cabinets akikuja akiweka huko ndani vizuri, hapo iko salama, yani maji ikikuwa kwa floor haiende hapo. Tunaangalia hizo vitu zote, hiyo ni hali ya ufundi. And those who have worked with me before know that I'm always somehow strict kidogo na hizi vitu ndogo ndogo, because I know what they can bring. Here, this is our corridor. Our corridor is changing. Hii skimming unaona ni first coat hawajaweka mpaka juu, but najua watakuwa wanaweka mpaka juu so ikuwe uniform, but tiles zishawekwa, imebaki tu skirting ya tiles. Na hawa wakimaliza mimi nawapatia masharti, lazima wafanye cleaning ya tiles mpaka wakitoka hapa client hana kazi nyingine, apate tiles zake zimekuwa safi sawa sawa. Haya, let's see, that's our corridor. Our corridor has also changed as you can see. Hey bwana, naongea hapa, niko kwa kazi hapa, tafadhali avoid simu yako. Sometimes sorry, I understand someone somewhere alitasema it is disrespect, lakini sio simu imekuja kama niko kwa video, yeye ndiye angetoka. Alafu pia ni kijana wangu wa kazi. Sasa tunafanya kazi tukionyesha watu hivi, client anapata pia opportunity ya kuona kazi yake yenye inaendelea pande hii ya ushago ya home. So it is disrespect if nakosa kusikia vizuri. Sawa sawa, I'm sorry for that. Haya, there we go. So we have a bedroom here not yet cleaned, and the reason why mnaona inakaa iko na vumbi hivi, maybe mtu ajui. Unaona hii ukuta ndio skimming ifanyike, inapigwa sandpaper. Unaona inapigwa sandpaper. It's a process. Skimming is a process. Sawa sawa. Then we go here, let me show you the master. Here it is. Master. Sasa master ya our client, it is almost ready. Look at that master. It has really changed. And wash choo ndio hizi zimeshakuja, tushafanya delivery. Nabaki tu sasa na nini atakuja afanye nini, aweke, maybe nionyeshe tu client kwa sababu hii ametuma pesa tukanunua. Very amazing, look at them. Ndio hizo zimekuja, ziko area kawaida mbili, alafu tuko na sink pia iko hapa.
Ndio hizi ziko hapa. Hizi vitu zote zimeingia, ziko site. It is now my duty as Isaac to ensure that sasa kazi ya client inafanyika venye inafaa, sawa sawa. So the master bedroom is here, very amazing. You look at it, kazi inaendelea mzuri. I will be calling my steamer guy very soon. Au akimaliza skimming, wakimaliza nitamuita akuje sasa nifungie hizi sockets. Nilishanunua tayari, ziko site. Akuje sasa tufunge hizi sockets, tuunganishe moto nyumba, hata gypsum uanze kuona gypsum ikiwaka, sawa sawa. And then here, this is our toilet. Look at the choice of our tiles. This is the washroom. Ukiangalia unaweza fikiria ni chafu, iko tu na vumbi kidogo, but si sana. And then this is the wall also. The wall si white, iko na ka grey kidogo. The reason why I went for these tiles ni kuavoid cases za unajua pia client angependa choo inapiga kelele, or how do you call this thing called shouting colors. Sawa sawa, so client angependa hiyo. So tunamwangalia mambo yake, tunahakikisha kila kitu inakuwa sawa. So it is just a journey. Also finishing, we all need to understand that it's always a journey, a beautiful journey where we will say that it involves a lot of things. But all in all, what we just ask is your cooperation if you are the client. Hii inakuja na pressure. The reason why I'm saying that is, for example, these toilets, one is going for 17,000. Hii moja ni 17,000. Hii, halafu tena hii the same. Hii pia 17,000. 17,000, 17,000, that is. But now you see, the good thing is that as much as it is 17,000, wacha nifungue tu yote muone hii ianguke. Najua shida yake ya hizi nazo zinakuanga kamba sana kidogo. Look at that. It's a classic. It's a classic toilet. Sawa sawa. Hii inaweza pendelea, wacha nilalishe ndio mtu asiangushe ikaleta shida. Look at that toilet. Mnaona ni classic. Choo mzuri, nini mzuri sana. My plumber will be doing that work and we will be seeing it. I think I'll be calling him anytime akuje tu afanye mambo yake. Hapa najua sasa mambo ya hii master inaenda pia ikiyoyoma, ikienda mbio. Sasa ni my guys wa skimming wakuja wafanye, alafu wapake grouting. Our toilet hawajaweka grouting, itakuwa inawekwa hapo vizuri so that ingie vizuri. Sawa sawa. So the journey is amazing. The journey is on. Led by me, I have been yours truly, the driver of this journey. Mwenye nimekuwa tukihakikisha tu nyumba yetu ama nyumba ya client wetu inatokea vizuri. A lot of things are pending, but very soon in 2-3 days you will be seeing change. These windows tuko na rangi yake itakuwa inakuja. So ni safari, watu wa skimming wameingia tu hapa jana. Ndio hao wameshafanya mambo yao kidogo, kesho wafanye, kesho kutwa waingie kwa madirisha kidogo. Tutakuwa tunaanza kufikiria rangi ni lini. Alafu pia sasa hiyo rangi ikuje ifanywe sawa sawa. And then mambo yetu hapa itakuwa inabadilika. The journey is nice. Those planning to do their houses, journey of construction is not a child's play. And I always say it is one of the beautiful journeys that we should all walk. However, just know who you walk with in your journey, who you trust in your journey, so that as you walk that journey, there is no point of regretting. Mimi niko sure I may not be that perfect, but what I'm sure is, if my client comes here today na angalie nyumba yake, aangalie hii nyumba vizuri, hii nyumba ya Mabanga, sidhani kama atakuwa na kitu yenye anaweza regret kusema I regret working with Isaac because everything is going on as we agree. Ni kitu tunaongea, tunaongeleshana, tunasema haya, hii itaenda aje, hii iende aje, haya tufanye hivi, tufanye hivi.
And here it is. As you can see, the house is coming out clear. Dining iko hapo, sitting room. Sasa ukiangalia huku inapendeza sana. Our sitting room is amazing. With a nice, hii mambo tulieni tu. Tukimaliza I will allow you to rate me. So tomorrow I know they will be working on this. Watakuwa wanaweka hapa leo, sababu naona hata simiti mfanya kwenda hapo, but that's not a problem. Skimming bado inaendelea. Walikuwa wanafanya tu hapa kutayarisha hizi nini zikuwe ready kuwekwa our marbles or granite, which will be coming tomorrow. Sawa sawa. Good people, up to there, for me I just say thank you. Thank you for your continuous support. Thank you for giving me that noble opportunity. To me I don't take it for granted. Kunipatia kazi kama hii, mimi siwezi chukulia kama mzaha. Niko na rafiki yangu pale Kitale pia, he has given me same opportunity. You have seen his house. Tumejenga nyumba from foundation to wall plate, tumefanya mabati to where it is. One thing that I will appreciate my clients also is the cooperation and the trust. We always come across some working opportunities. Sawa sawa. Sometimes we come across different people. So unapata mtu unaanza kazi kidogo, all of a sudden yeye ana become engineer. Sometimes we look at, for me, I always look at it and say, oh, it's okay. I can only advise, but you make the decision. But for example, our clients in this case, whatever I've been advising, yeye alikuwa ananiambia, unajua pia ndio ni advise, lazima nijue unataka nini. For example, kama hizi madirisha client alileta, anasema, "Isaac, mimi nataka dirisha kama hizi," na mimi namwambia let's go, na kuadvise from different points, na kuadvise cost itakuwa hivi. For example, even the toilets, let me say this bluntly here so that people get to understand. Even the toilets ni my manager ndio nimetuma kwenda kufanya purchase. So venye ameenda huko akanitumia quotation, akaniambia the cost of these toilets inakuja, maybe nirudi huko tuzione. Akaniambia the cost of these toilets ni 17,000. So 17,000, 17,000, moja moja, na haina sink. But sasa ukiangalia pia, si hata nyinyi mnaona ni classy. Ni classy, si ndio? Na wale wanauza si wanaweza test waseme kama ni hiyo ama si hiyo, ni hiyo bei ama si hiyo bei. So mimi nikaambia client, wameenda kununua hiyo nini, hizo choo, but this is the price. Are you okay with it? Client ana confirm, anasema, ah, haina shida bro, bora ikuwe kitu mzuri. Na mimi sasa ndio nipeane go ahead, niambie ule nimetuma, we can go ahead and purchase it. I also don't make decisions on myself. I consult with the client, and anyone planning to work with me, that is one thing that you must be sure of, that every time I will be consulting you so that I also get to understand client anataka nini, because what you want is more important than what I want. Mimi niliwaambia nikikuja hapa some 2-3 years to come, watchman akiwa hapo kwa gate lazima ataniuliza, we umwami unataka nini? Nataka nini? Haya, hayuko, enda. Sawa sawa. So once this work is done, it is the owner who is in charge. So ni lazima tumfanyie tu ile kitu anataka, so that at the end of the day pia yeye atafanya nini? Atasikia vizuri. At the end of the day yeye anakuwa ameridhika. Client fulfillment is always one of the things that I value. Sawa sawa. So the journey is ongoing, the journey of finishing. Maybe whoever has never undergone this journey can see it is not a child's play. Hii skimming msione inapindua nyumba mfikirie ni mchezo. Tunanunua hizo vitu, pesa inalipa labor, alafu gypsum ndio hiyo pia, ukiona imeshakuwa tamu hivyo, sasa ukiangalia nyumba ishaanza kuwa nyumba, si ndio?
Each and every day there is a change, a big change. Next time I come, not next time, most likely I may come even tomorrow, because now this house, wherever it is, sasa ni ile yenye iko at the heart. Kwa sababu hii finishing, unajua naweza kuwa nimejenga hii nyumba vizuri, nimefanya foundation vizuri, nikafanya walling vizuri, roof nikafanya vizuri, lakini fundi anakuja tu hapa na anafanya, anapiga rangi na anaacha hapa lipa. We, a spot ni Kiluhya inaitwa lipala. So anaacha tu hapo spot kidogo. Hiyo spot kidogo is what I will be judged on. So I must be here almost every time to ensure that our house is going on well. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu abariki familia zenu. In everything that you do, please put God first. The journey of finishing is one of the amazing journey that people always walk in construction industry. Sawa sawa. It's somehow expensive, but it turns and it brings out what you wanted. Sawa sawa. So at the end of the day, this is what will determine our house. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. And maybe just to tell you, the process will be, tulianza na wire, finishing process is wiring, blundering, wiring, gypsum or sailing, and then you can combine skimming and tiling. For us in this case, we have combined the two just to ensure that nyumba yetu inajaribu kwenda haraka kidogo. Najua pia kufikia kesho kuna hatua zitakuwa zimepigwa hapa, na ninajua nikija kila mtu atafurahia. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu.